Ni barabara inayotoka katika jiji la Arusha na kuelekea Namanga. Na hapa niko katika mji mdogo wa Ngaramtoni uliopo nje kidogo ya jiji hili la Arusha, kilomita chache kutoka mjini. Kama unavyoona hapa kuna kibao kinachoelekeza mahali kanisa la Vuka Yordan lilipo. Ni mojawapo ya matawi ya kanisa la Grace Evangelical Church Tanzania, yaani kanisa la Injili ya Neema Tanzania. Na hapa ninaona watu wakiingia katika kanisa hili. Ni kanisa lililopo karibu kabisa na soko la mifugo, yaani maarufu kama mnada wa ng'ombe, eneo hili la Ngaramtoni. Na hapa tunaingia ndani. Watu wanamsifu na kumwabudu Mungu. Baada ya hayo, askofu mkuu wa makanisa ya GECT alisimama na kufundisha neno la Mungu, ambalo kwa hilo watu wanafunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali vya shetani.
Anamtenga mwanadamu ambaye anafanana na mimi na wewe. Alafu anasema huyu ni mtumishi wangu. Anamthibitisha kwa watu 1, 2, 3 kama alivyofanya kwenye Matendo ya Mitume sura ya 13. Anamtenga Sauli ambaye ni Paulo.
Na hapa ni ushuhuda mojawapo kati ya shuhuda nyingi. Dada aliyeteswa na vifungo kwa miaka mingi anafunguliwa mara tu alipokuja mahali hapa. Na hii ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuingia katika kanisa hili. Anashuhudia jinsi alivyoteswa na adui shetani, na kwa kupitia madhabahu hii sasa yuko huru.
Karibu. Huyu ndio yule dada ambaye Lucy alikuwa anashuhudia habari zake Jumapili. Huyu dada ni kutoka Zimbabwe kwao. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru. Maana tukiwa tunasema Bwana Yesu asifiwe nina nguvu sana. Kwa hiyo naomba msio mnasema Bwana Yesu asifiwe mkiwa mumaanishi. Mimi nashukuru Mungu, nilikuja Tanzania 2008 na nikawa nasoma Mzumbe, lakini nilipenda nchi hii sana, nikabaki kufanya kazi huku, lakini na pia namshukuru Mungu nikaolewa 2014 na mtu wa Dodoma. Kwa hiyo ndo hapo tulipoko na tunaishi. Ila nilipata changamoto kubwa sana sana sana, siwezi kuelezea, muda utaenda sana. Ila tarehe 21 Mei, dada Lucy alinileta hapa. Akaniambia kuna kanisa, kuna watumishi wa Mungu ambayo watakuombea na utafanikiwa. Sina kazi, sina chochote. Mume wangu hajaniruhusu nije. Mama mkwe ndo akasema kama umeitwa na ndugu yako kwa ajili ya kuombewa, basi hii hapa nauli, nenda. Nikaja huku akanileta kanisani tarehe 21 Mei. Mushike tarehe 21 Mei hii ndio pita. Nilivyokuja hapa kwa kweli sikuwa naamini kwamba kuna chochote kitaweza kutokea, kwa sababu nimeshapita sehemu nyingi. Nilivyofika nilikuwa nimekaa pale, nikatoka nikaenda huku nyuma, nikakutana na shemasi huyu hapa, ni shahidi shuhuda kati ya hilo neno. Nilifika kule nyuma akaniambia unatakiwa uzime simu. Ghafla nikashikwa na hasira. Kwa nini ananiambia nizime simu? Hapo tumbo limeshaanza kuuma. Nikabaki kule. Baadaye akaja akamuita shemasi mwingine kwamba aje huyu dada kuna nini?
Lakini baadaye nikarudi nikawa na wazo la kwamba ngoja niondoke kwa sababu sitaki tena kubaki kanisani. Bahati nzuri nauli sikuiona. Sijui niliweka wapi. Kwa hiyo ikabidi nirudi tu nikae pale. Nilivyokuwa nimekaa pale, Bishop akaanza kuita watu huku mbele. Tatizo sugu. Nikaja nikakaa hapa, tukaombea tukarudi kule. Nilivyorudi kule nikakaa kwa kujificha. Nimekaa pale tumejificha, nashangaa Bishop anakuja maeneo yale. Kila najificha naenda naenda narudi pale. Ikafika mahala nakumbuka tu neno moja, akasema fire. Nilipokuja kupata fahamu nimelala hapo chini. Bado, yani bado. Maana nitakaowaambia hapa mtafikiri ni uongo, lakini ni ukweli. Nilivyonyanyuka hapo nikajisikia amani ya ajabu. Akawa ametoa pepo lililonisumbua tangu 2006. Hilo nilitumiwa nikiwa form 6, nafanya sciences shule ya kwetu kule inaitwa Mchabezi High School, na nilikuwa natakiwa niende nikasome chuo kikuu cha sciences kikubwa cha kule Zimbabwe. Sasa haikuwa furaha ya kila mtu. Kwa hiyo ikabidi litokee hilo tatizo, likanisumbua kiasi kwamba ikabidi nihamue, nihame nchi. Nikapata scholarship ya kwenda kusoma Amerika. Lakini kwa sababu la lile pepo, nikiwa nimefika pale ambapo natakiwa niende nika present, nilishindwa. Akili ikazima kama unazima taa. Basi nikamwambia mama yangu, mimi naona nchi ambayo ninaweza nikaenda kwa sababu sipendi South Africa, sipendi Botswana, naona ni Tanzania. Nikaja huku Tanzania kwa ugumu, ilikuwa sio rahisi. Lakini kwa vyote vilivyotendeka, ninaona kwamba Mungu, safari yangu ilikuwa nikutane na watumishi wa Mungu ambao wanakuwa na madhabahu sahihi. Kabla sijaja hapa ili niongee Kiswahili kieleweke, nimekutana na Mungu. Subirini, sijamaliza, nataka musikie. Tulienda kwa Pastor Lucky tukiwa tunasema kuna vitu vingi vimetokea, lakini huyu mtu Lucy ndo anamwambia pastor, huyu mtu akienda hata supermarket watu wanachikwa na hasira, wanaona kama ni mwizi. Niniona naonekana kama sio mtu wa kupokelewa. Hadi mume wangu mpaka nikawa nawaza kwamba it's possible bibi, kwa sababu natoka Zimbabwe, hata kama nimeshajua Kiswahili na njia zenu za Kitanzania, maybe bado sina hadhi ya Mtanzania. Maana nilikuwa naumia, nikawa mtu wa kulia. Mungu akatubariki, nikamzalia mtoto tu. Mungu alitupa mtoto mzuri. Sasa hivi ana mwaka 1 na miezi 6. Ila kitu kilichokuwa kimetupiwa mimi, mtoto wangu mwenyewe alikuwa kama hanipendi. Nikiwa naye analia, akiwa na baba yake anatulia. Nikamwacha hapa nilipo, nimemwacha. Ila Pastor Lucky akaniambia nitapata kazi. Ilikuwa wiki 2 zilizopita. Sikumwamini, samahani. Akaniambia nitapata kazi. Jamani, nimesha apply kazi zaidi ya 100. Hamuelewi, watu hawaoni kama nafaa. Mume wangu anashindwa kunielewa, unajua Kiingereza, wewe ni mtu wa kimataifa. Kitu gani unachokifanya unalala tu humu ndani? Sina jibu kwa kweli. Lakini ninavyoongea leo ni Jumapili, Ijumaa iliyopita niliitwa kwa ajili ya kikao na mwenye kampuni, sio mwajiriwa, ambayo ni HR. Akawa ananiambia, nikaenda kwanza Alhamisi kwa mchungaji Lucky, akaniambia unaenda na unaenda kwa ushindi na utapokelewa. Lucy akawa ananiambia, dada Lucy akawa ananiambia kwamba wewe usiwe na shida, hata na watakuombea na mumeo atahamia huku. Sasa yani nikaenda.
Kwa kweli huwezi kuamini nikikwambia kesho ninaenda kazini. Sio kazini tu. Sio kazini tu jamani. Baada ya mwaka mmoja na nusu ya mateso, ninaenda kazi ambaye inaitwa Business Development Officer, ambaye ninaenda kusimamia hiyo kampuni. Sikilizeni jamani kwa makini. Naenda, hii ni kazi ya Mungu, sio mimi. Sio mimi wala bishop aliomba, pastor aliomba, lakini ni Mungu. Ninaenda kusimamia kampuni East Africa nzima, South Africa, Ulaya na naenda kusimamia hizi trade shows kama Karibu Fair na kina Kili Fair, lakini ya Ujerumani, Ufaransa, London, sio London tu, na nchi zile zote zinazoenda kule na Amerika. Lakini mimi huyo huyo 2 weeks ago nilikuwa mtu ambaye nimetupwa tu. Nilikuwa mtu ambaye ninachekwa, sina rafiki tena. Hamna mtu ambaye alikuwa anajiita rafiki yangu, nikimwona nimsalimie anijibu. Sikuwa na mtu. Nilisoma Mzumbe Tanzania, kwa maana kwamba nina watu nawafahamu Tanzania, lakini sikuwa na mtu hata huyu anayenipokea mimi. Ila baada ya kuja hapa sijapanda hata madhabahuni, niliishia hapo chini. Mimi sina mengi la kusema zaidi ya kwamba Mungu yu hai. Nimekutana naye. Nina imani hata kama kuna mtu ana doubt, slightest doubt, usiwe na doubt. Nilikuja nitaka kukimbia kanisa hili. Ninatoka mimi sitoki, lakini ni mtu ambaye nimepokelewa kwa ushindi. Amen.
Baada ya ushuhuda huu utakuwa umeelewa namna ambavyo shetani anawafunga na kuwatumikisha watu wa Mungu kwa kupitia watu wabaya waliojitoa kwake kama maajenti. Baada ya maombi na maombezi kutoka kwa mtumishi wa Mungu Bishop Elibariki Sumbe, sasa watu wanatawanyika baada ya kumaliza ibada. Tunakukaribisha katika kanisa hili kuungana na maelfu ya watu ili kumwabudu na kumtukuza Mungu katika roho na kweli, lakini pia kupokea neno la wakati pamoja na kufunguliwa vifungo mbalimbali. Kanisa liko nje kidogo ya jiji la Arusha, eneo la mnada wa ng'ombe Ngaramtoni. Karibu sana na Mungu akubariki.